Agape love, the godly love, upendo usio na sababu, upendo ambao wenyewe unapendaga tu, unapenda tu. Unaweza kumpenda mtu pasipo na sababu ya kwamba labda ni kabila mwenzangu au aidha ni mwanafamilia mwenzangu au aidha ni mchumba, ni mke, au aidha ni rafiki. Wenyewe ni upendo wa kimungu, upendo usio na sababu. Na mfano mzuri wa upendo huu tunauona katika kitabu cha Luka 10 mstari wa 29 mpaka wa 37 juu ya Msamaria. Yule Msamaria anamkuta mtu amejeruhiwa, amepigwa, ametupwa. Tunaona Msamaria huyu anambeba. Huyu mtu hamjui, hajawahi kumuona, na wala sio ndugu yake, sio rafiki yake, wala sio mke wake, wala sio mpenzi wake, lakini akamhurumia, akamchukua, akambeba, akamtibia, akalipa gharama zote kwa sababu ya upendo wa agape, upendo wa kimungu. Hebu nisomee katika hiyo Luka 10:29 hapo, kama utakuwa umefika unisomee.
Nasoma Luka 10 mstari wa 29. Naye akitaka kujidai haki alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakamwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo alipofika pale akamwona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia. Akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumbani, mpaka nyumba ya wageni, akamtunza.
Mpaka 37.
35. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu na chochote utakachogharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe katika hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeanguka kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo.
Amen. Asante sana. Kwa tunaona huyu Msamaria, tunaona wanakuja Mlawi na kuhani wanapita pembeni, lakini huyu Msamaria akajisikia hali ya uchungu, moyo na upendo wa kimungu, upendo usio na sababu. Yamkini yule Mlawi angepita akaona ni jirani yake, akaona ni ndugu yake, akaona ni yule mke wake, mume wake, mpenzi wake, angemsaidia. Lakini kwa sababu ni mtu asiyemjua, unknown person, wakapita pembeni. Lakini tunaona Msamaria akambeba, akaingia gharama, akalipa gesti roji ya kumtunzia, akalipa matibabu, akamuonea huruma. Upendo wa kweli unaambatana na huruma. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaona mfano mzuri katika kitabu kile cha Rumi 5:8. Hebu nisomee hapo, maana tunachambua upendo wa kweli. Tunaona Mungu anatupenda sisi tungali wenye dhambi, tukiwa watu ambao hatuna thamani, tukiwa watu ambao hatutamaniki, lakini pamoja na hayo Mungu akatupenda, akakubali kumtoa mwanae wa kipekee atufie msalabani atuokoe sisi ambao hatukuwa na sifa. Upendo wa kimungu hauangalii sifa za kimwili. Leo hii tunaona wasanii wengi kwa sababu ya vipawa vya kiusanii wanakuwa na wafuasi wengi na wanapendwa sana, ni kwa sababu ya vile vipawa walivyo navyo.
Tunaona hata wale wahubiri mashuhuri na waimbaji mashuhuri, hata ikiwa kanisani au popote, kwa sababu ya kale kakipawa liko nako, utaona anapendwa kweli, wapiga vyombo na kadhalika. Lakini upendo wa kimungu ni upendo unaopenda pasipo kuzingatia sababu ya aina yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauzingatii wenyewe sababu ya aina yoyote. Hebu nisomee hapo Rumi 5 mstari ule wa 8.
Biblia inasema, bali Mungu aonesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye.
Amen. Mungu anaonyesha upendo kwetu, anamtoa mwanawe wa pekee, anakufa msalabani, na anasema aonyesha upendo wake kwetu sisi kwa kumtoa mwanaye akatukomboa tungali tu wenye dhambi. Maana yake anatugharimikia na ilhali hatukuwa na sifa ya aina yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuangalie kipimo cha upendo wa kimungu. Kipimo cha upendo wa kimungu katika Wakorintho sura ya kwanza, Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Hebu aliyeona naomba nisomee kipimo cha upendo wa kweli wa kimungu. Kipimo cha ukweli cha upendo wa kimungu. Hebu nisomee hapo.
Nasoma Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa kwanza hadi wa 8. Biblia inasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifai kitu. Upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya.
Amen. Asante sana. Umefika 8? Si ndio?
Sita. Tendeo sita. Haufurahii udhalimu, bali hufurahia pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika, ziwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika.
Amen. Asante sana. Kwa hiyo tunaona kipimo cha ukweli cha upendo wa kweli. Anasema nijaposema kwa lugha za malaika na kwa lugha za wanadamu, kama sina upendo, nimekuwa kama shaba iliwayo na upatu. Lakini tena anasema hata nikitoa mwili wangu ungue moto, kama sina upendo bado haisaidii. Hata kama ningelikuwa mhubiri wa kimataifa, kama sina upendo wa kimungu ni bure. Hata kama ningefanya vitu vya namna gani vilivyo vizuri na vilivyo bora, kama sina upendo si chochote. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya Biblia. Ni sawa sio sawa?
Hii ni EDAYOTV Online. Sikiliza neno la uzima, baki njia kuu.